Na mtazamaji wa Ayoma TV, mambo kama unavyoona yanazidi kutaradadi. Watu wamefunga safari kutoka kona tofauti tofauti, viunga tofauti tofauti vya hapa jijini Mbeya, na hawajafunga safari kwa ajili ya jambo lingine, wameifuata Yanga. Yanga iko hapa jijini Mbeya, imetua kambi toka tarehe 23 ilivyotua ya poti. Wana Mbeya hawajapoa hata kidogo kwa siku zote tatu ambazo timu imekuwa katika mkoa huu. Sijui hamasa inatoka wapi hasa, sijui sababu ni nini hasa, lakini nipo na moja ya tawi linalopatikana katika jiji hili la Mbeya. Wenyewe wanasema wanatoka sehemu ambapo fedha inatengenezwa. Hawa hawatoki pahala pengine, wanatoka mgodini. Kama unavyojua mtazamaji wa Ayoma TV, siku zote kwenye migodi basi ndiko fedha inaponukia. Mkubwa, habari yako?
Salama mheshimiwa, salama mheshimiwa. Hii ndo Yanga, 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 hii ndo Yanga yenyewe mheshimiwa.
Mmeifunga safari kutoka maeneo yapi na mmeanza safari kwa majira ya saa ngapi?
Cha kwanza kwa jina naitwa Isaka James Mwanjala, tumetokea wilayani Chunya, kata ya Matundasi, Itumbi. Wazee wa migodi kwenye madini, kwenye dhahabu, mpaka sasa tumeleta dhahabu ya gramu 12 kwa ajili ya kumkabidhi Mayele.
Ebana, watu kutoka migodini wamekuja na mambo mazito. Wao wanasema wamekuja na dhahabu, wanataka kumkabidhi Fiston Kalala Mayele, lakini ni dhahabu yenye uzito wa gramu 12. Dhahabu hii kwa nini hasa inamlenga Fiston Kalala Mayele lakini sio mchezaji mwingine?
Tunashukuru sana mwandishi wa habari. Kwanza cha kwanza tunakushukuru awali ya yote kutupendelea sisi kama wanayanga kutoka Itumbi. Mayele tumempendelea kwa sababu tumempendelea? Hapana, kutokana na uwezo wa jinsi alivyotufanyia ndani ya klabu ya Yanga. Tumeleta hiyo dhahabu yenye thamani ya gramu 12 ambayo thamani yake ni 1,200,000, ambayo tumeamua tu tumkabidhi dhahabu kwa sababu hatujui kama Kongo dhahabu, ila kwetu Tanzania dhahabu za kutosha. Na ukiona hawa wana Yanga wote like hapa na wote ni asilimia kubwa, na wengine wana dhahabu zipo mfukoni. Amini usiamini, ila kwa ajili ya Mayele.
Ebana, mtazamaji wa Ayoma TV, tunaomba kidogo tuione dhahabu ya gramu 12. Isije ikawa ni maneno tupu. Isije ikawa ni maneno tupu. Tunaomba tuione dhahabu ya gramu 10.
Ni kweli mheshimiwa, amini usiamini, na ndio maana nilikuwa natamani hata ikiwezekana tunapokabidhi hiyo dhahabu itakiwa uwepo, kwa sababu isije ikaonekana hapa tumekuja kutekwa kwa kupitia hiyo dhahabu. Dhahabu tunao wakurugenzi wengi ambao wameongoza msafara wa magari ambao wameshikilia hiyo dhahabu pamoja na jiwe la dhahabu na dhahabu yenyewe, ili ajue kwamba dhahabu inapatikana kwa mfumo upi. Ndio maana imeletwa ile dhahabu ya kwenye ambayo inatokana na jiwe na dhahabu yenyewe kama dhahabu. Amini usiamini, tuwe pamoja pale uwanjani.
Subirini kidogo. Mtazamaji wa Ayoma TV, mambo bado ni moto. Wanadai wana dhahabu ya gramu 12 ambao wameileta kwa Fiston Kalala Mayele, lakini wanasema hawezi wakaionyesha sasa hivi kwa sababu wanaogopa pengine ikachoropoka mfukoni. Lakini sijui kama maeneo haya ulinzi ni wa kulegalega, kwa sababu leo Yanga mabingwa, ulinzi umeimarishwa. Tuambieni jamani, wana wa mgodini.
Cha kwanza na cha mwisho ambacho nikuhakikishie, endapo kama utakuwa na sisi mwanzo mwisho kutufuatilia mazingira ambayo tutakaa sisi, na nadhani utaenjoy kwa kupitia Wanaitumbi. Amini usiamini, sisi tuna vitu vingi, si dhahabu tu, na pesa, kuku, kila kitu tumebebelea. Ukiangalia mfukoni tu penyewe hizi pesa zingine tumebeba hazina kazi. Hata kama wewe ni mwandishi, tuna uwezo wa kuzawadia chochote, ila cha kwanza usifuatilie. Sawa na Yanga?
Ebana,
Ayo TV unaweza kuzawadia chochote. Sawa mheshimiwa. Tuna uwezo wa kuzawadia mwandishi wa habari endapo taendelea kutufuatilia mwanzo mwisho Wanaitumbi. Si Wanaitumbi tu, Wanayanga wote kutoka matawi mbalimbali. Watu wa enjoy kwa kupitia Wanayanga wote. Unapowaona watu wote hao ni Wanayanga ambao wanaielewa Yanga yao. Tumetoka safarini kule saa 11 asubuhi, ujue kwamba sisi tumetoka migodini.
Safari imefunga saa 12 asubuhi.
Saa 12 asubuhi kamili ndo tumeanza safari kuelekea kuja huku Mbeya, na mpaka sasa tumefika salama, hakuna tatizo lolote lililotokea njiani. Hata trafiki yote iliyokuwa nalialia ilikuwa ni kutupa fedha tu. Njaa mno.
Lakini mtazamaji wa Ayoma TV, nikujuze kitu kimoja ambacho mwananchi hajakijua. Yeye ni kijani na manjano.
Fedha aliyoshika ni nyekundu. Kulikoni? Kunani hasa? Kunani hasa?
Ni kweli mheshimiwa, ni kweli mheshimiwa.
Kunani hasa? Fedha kwa nini sasa?
Nashukuru. Nashukuru sana kwanza kwa kunioji kwako huko. Kwa asilimia kubwa sisi kama wanayanga hatuna ugomvi na wanasimba. Na ndio maana hii pesa inamaanisha kama ni mwekundu, hatusikatai, ni kweli pesa ni nyekundu. Ila tukirudi kwenye uhalisia, sisi na Simba ni ndugu, isipokuwa tukichwa nyuma kumtafuta Feisal jinsi ya kumuua mnyama pale Mwanza, ameua bila kibali. Ndio kichwa nyuma sana. Anatafutwa na TANAPA mpaka sasa tumeambiwa. Kwa Feisal na hakika hatutakuwa naye hapo Sokoine, atakuwa yuko Zanzibar. Amini siamini.
Jamani,
Wamemkamata TANAPA kwa ajili ya yule kumuua mnyama bila kibali Mwanza. Kwa hiyo